Wabunge wetu wanawajali wananchi kweli? Kwa sababu tumeanza kufuatilia mifano tu midogo midogo. Vitu vikubwa kama umeme kuongezeka sasa hivi hatusikii wabunge wengi wakipigania. Lakini posho zile mara wengine wanakataa, lakini zinakubalika. Shilingi ngapi za kuongezea walimu kwenye mishahara haziongezwi. Je, kila Mtanzania anayetazama Daladala jiulize na kutafakari, je, unahisi wabunge wetu au yale malumbano tunaona bungeni yanasaidia kweli maisha yetu ya kila siku, yanatuendeleza kweli, au ni mchezo tu labda wa drama, wa kuigiza, kukaripiana pale juu, lakini hatuyaoni yale matunda ya malumbano, ya uongozi, ya kupigania haki zetu tunazoziona?
Kwa wabunge wetu wengi wakienda pale mjengoni, yeye kwanza familia yake, unaona.
Lakini tunawasikia wakitetea pale, wanapiga kelele sana, wanashushwana, wanapelekeshana, sio kwa faida yako.
Sasa zile ni mbwembwe kwa sisi wananchi wa kawaida huku chini, hazitusaidii kitu chochote, kwa sababu sisi ndo tunaumia. Weka pale tuwakilishe sisi. Sasa ukasusa ukatoka bungeni, utatuwakilisha vipi sisi? Na sisi hatutaki kuonaona toka utuwakilishe sisi wananchi wa chini.
Lakini utaona kutokana na hali ngumu ya matatizo ya nchi, basi hata sisi wananchi tunaweza tukasema kwamba mwaka ujao bana nisimchague mbunge. Kufuatana na matatizo yanayotokea, kwa mfano ya umeme, ukosefu wa maji, usafiri, utaona kwamba hawa watatutetea, lakini kwamba wanasema, lakini anaishia kusema bungeni sawa sawa na waandishi wa magazeti.
Tushushe watu alafu tuendelee kupima, je, wanatujali au hawatujali? Tumerudi kipindi Daladala, watu wameshuka, mada hewani ni je, wabunge wetu wanawajali? Tuna gauge, tunapima, tunaangalia jinsi ambavyo wakati mwingine wabunge wetu wanakuwa na siasa zaidi kuliko watendaji. Na sasa tunaongea na wakazi wa kawaida kabisa, watuambie wanatujali na wananchi tunataka kitu gani ili tuone kweli mbunge unayoyasema bungeni yatuguse na badilisha maisha yetu. Brother kwenye kona anasemaje?
Kuna baadhi ya wabunge tunawaona ambao wanajali wananchi wao na baadhi ya wabunge ambao wameenda, tunaweza tukasema kwa maslahi yao. Vile vile unaona kuna baadhi ya wabunge wanakiuka hadi ilani za chama chao. Kwa mfano, naweza nikatolea mfano mzuri. Kuna wabunge naweza nikaanza kutolea ya kwa mfano naweza nikataja mbunge kama wa Kigoma Kaskazini.
Bila kutaja jina, usitaje jina, tutoa mfano.
Tunaona jinsi gani anavyoweza kuwatetea wananchi wake wa Kigoma Kaskazini. Tunaona jinsi gani anavyoweza kuwapigania bungeni mpaka watu wa Kigoma Kaskazini wanahisi kama yule ndio rais wao. Tena wana feel ile, yani ile kitu kabisa kwamba wana feel kwamba this is what we want, yani huyu ndio mtu ambaye tumemchagua na ameenda kutuwakilisha vile ambavyo sisi tulitegemea atatuwakilisha.
Wana feel hiyo ndio rais wetu.
Mfano mbunge wa Moshi, kule Moshi ukienda yani ni kuzuri, na ukienda unasikia sifa yake, na ni kweli, ukienda ukiangalia ni kweli, unaona kweli huyu jamaa ni kweli anachokifanya ni kweli, unaona. Kwa hiyo mimi nasema kwamba yani wao kama wao inatakiwa wasimamie, tuseme kama halmashauri wanasimamia wale waliopo chini yao,
Kwa kipimo cha mbunge anayejali ni nini? Ni ongeaji, ni kama ulivyosema, ni eneo likiwa safi kama Moshi, ni watu wenye afya zaidi kwenye jimbo lake wanene, ni nini? What do you look for?
kwamba yeye kama yeye ni kuwasimamia wale waliopo chini yake ili waweze kufanya vizuri yale maeneo yake, sababu kama umemchagua kama hivi anatoka tuseme kama wilaya ya Ilala tuseme, natakiwa yani wale wanaotenda kazi pale aangalie mapungufu, wananchi wake wanahitaji nini.
Wewe mbunge wako ni nani?
Zitto Kabwe ya kwa
Yaani Dar es Salaam. Tuseme huyo Zitto Kabwe uliyemtaja. Wewe kama mwananchi unadhani anawajali na wananchi wa jimbo lake, mnafeel hiyo?
ni kweli anawajali.
Kwa nini umeisema bila kusita? Ni kweli kitu gani kinacho
Aha, kuna kama unaenda kule kwetu kuna daraja moja hivi, yani daraja hilo yani kuwa ni kikwazo cha ujengaji wa barabara.
huko Kigoma?
Barabara kutoka Tabora kwenda Kigoma, unaona hadi sasa hivi toka aanze kushika, yani toka aanze kuwa mbunge sasa hivi matokeo tunayaona.
Alienda akajenga daraja.
Hajaenda kajenga, lakini yani hatua zile tayari wameshasema na daraja sasa hivi linajengwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba amejitahidi, hata baba tena wamejenga kutoka Burundi kuja Kigoma wamejenga.
Alright. Kipindi Daladala, hebu shuhudia Watanzania wakiongea na wakieleza ukweli kwamba wanajua wabunge wanawajali na wanaeleza kwamba kuna wabunge wengi wengine hawajali. Na kupitia kipindi hichi kila mtu kwa nafasi yake abadilike ili gurudumu lije na sio maneno tu ya bungeni. Tushie watu alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala, mada hewani mnaifahamu, na sasa tuendelee kupata hisia za Watanzania juu ya Wanahisi wanajaliwa, wanahisi maisha yao yanabadilika kutokana na kazi za wabunge wao bungeni, au bado ni malumbano? Tutafanye nini sasa?
Wale tunawachagua wenda wakatuwakilishie eneo letu au wilaya yetu au jimbo letu, wafanye vile tunavyohitaji.
Jimbo letu.
Barabara mbovu, waende wakaseme zirekebishwe. Hatuna umeme, waende wakaseme ije rekebishwe. Hatuna maji, waende wakaseme ije rekebishwe. Na kama wengine wa ndugu zetu wengine waliopita wasema kwamba mbunge fulani atengeneza hivi, yawezekana wengine wanafanya kwa uwezo wao wenyewe ili wapate pawa katika jimbo lao. Lakini hasa yale ya serikali tunataka yawe. Kwa mfano, nitatoa tena mfano mwingine mzuri tu. Katika mwaka 77 mpaka 78 wakati wa kuzaliwa kwa chama, sisi katika wilaya ya Temeke wakati ule kabla ya majimbo tulikuwa na mbunge wetu Bwana Ali Mchumo.
Ah, yes.
Nasikia bana, Ali Mchumo alifanya vyema vile tulivyohitaji, ndivyo alivyofanya. Barabara zipite, na kweli majumba yalibomolewa na watu wakatengewa viwanja wakawa sehemu mbalimbali wakaanza sana.
Ulishuhudia hii.
Unaona bana, na yale yale tulikuwa tunayahitajia na ndivyo yalivyokuwa.
Kila mbunge awe mfano kwa mwenzie. Akiona mwenzake atengeneza katika eneo lake, ametengeneza vizuri kwa wananchi wenzake ama kwa wananchi wake, kawatengenezea hivi, na yule ambaye hajafanyia wananchi wake kule, naye akawatengenezea kwa jinsi ya kutengenezea mwingine.
Wakati wa kucheka na katuni za Bwana James Gayo umefika. Hebu tuone kuna nini leo kwenye katuni?
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote. So sit back, relax kwenye hii daladala.
Kila mbunge awe na wivu wa maendeleo kwa mbunge mwenzie, yani angalie kwamba mbunge fulani mbona anafanya hivi, anatumia njia gani kufanya hivi.